Huyo mimi kaka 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 nyumbani tiptoe tiptoe tiptoe, lakini ile harufu inaniseti kwa zai, environment imechange, imechange. Mi kijana nikaenda nikajifanya mjanja, nikavua yale manguo na nikaoga, nikasema nikuje nikuingia kwa nyumba. Kuingia kwa nyumba, madhe akaniambia wewe umako, yani umetoka wapi? Ja, nikaenda nyumba kubwa, nyumba kubwa nayo ikajaa to, but mimi nimetuliza tu. Babangu alikuwa ni wale wazee wenye wakiingia anachapia wimbo nje ya gate, mnamjua anaingia, unasikia nigwenda ngwatanĩro ya thayũ. Nikajua he, huyo ni mzee, mzee amekuja na mimi huku nanuka. Huyu ni mzee amekuja na mimi ndo nanuka, nifanye nini mimi? Nikasema nitoke. Kutoka tu hivi napata naye harufu anaisikia. Auza Njoroge, sorry that's my name. Njoroge, umetoka wapi? Naambia nini ama nini mbaya Njoroge? Naambia ni dadi. Nikamnyama fulani kameshikwa huko nikakaguza ndio maana nanuka hivi. Naambia ni sawa, kaa nje. Akaingia nyumba akifikiria huko ndiko kuzuri, amekaacha nje. Harufu. We, alienda nako kwa nyumba. Akakapata. Akauliza, Njoroge ni nini mbaya huko? Ya hakuna shida, ni nilikaguza kale kakitu. Kulikuwa kupikwa kwetu hiyo siku and hata kulishindikana sababu chakula hakikuwa kinalika, ni harufu yenye ilikuwa inatararika huko hiyo siku. Watu walilala, lakini si kulala, walilala wakiwa wamekesha. Kulala wakiwa wamekesha ni harufu yenye ilikuwa area, na hauwezi potea kijiji, kila mahali iko hiyo harufu. So ni watu wote wa kijiji mzima wahame waende kutafuta hapa ni aje. Kijiji mzima ilikuwa inanuka. Thegere, Segere. Enjoy. Thank you for viewing. Next episode tupatane. Teacher Junior.